Imetengenezwa dhana kwamba hiki chama kinaendeshwa na Freeman Aikaeli MBOWE na mabilioni yake. Sio kweli hata kidogo, sio kweli hata kidogo.
Lakini mchango wake kwenye chama kwa upande wa fedha,
Mchango wake upo, ndio upo, lakini kuna watu wamechangia chama hiki kwa maisha yao,
kwa upande wa fedha na wewe umenufaika navyo. Lakini sio fedha.
sio fedha, wamechangia kwa maisha yao.
Wewe umechangia CHADEMA kwenye nini? Maisha ama fedha?
Mimi nimechangia fedha, nimechangia muda, nimechangia na si unaona nachechemea.
Lakini hii juzi uliambiwa uchangie milioni 30 ukasema hauna, Tundu Lissu.
Sina milioni 30 ndio. Ni tangu lini hiyo ni dhambi?
Lakini Mheshimiwa MBOWE alisema ya kwamba ilisema kwamba amechangia 250 milioni.
Mungu ambariki. Hiyo haina maana kwamba amenunua haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa hiki chama milele. Haina maana hiyo.
Tafadhali, kama ambavyo tulikubaliana ya kwamba hatutaruhusu makofi isipokuwa tu wakati ambapo wanaingia. Kwa hiyo Tundu Lissu, umesema hoja hapa kabla sijaja kwako kwa Odero ya kwamba Watanzania na wanachama wakiona ya kwamba chama ama CHADEMA kinajenga ofisi, wajue kwamba ni fedha ambazo mmejikusanya, mmechangisha ninyi wenyewe. Fedha za chama zinafanya kazi gani?
Fedha za chama. Nitoe mfano mzuri. Na hizi fedha ni za wanachama hawa. Hizi fedha ni za waliopiga kura kwa chama. Hilo jengo la makao makuu, hili jengo jipya hili limenunuliwa kwa fedha ya ruzuku, mlundikano wa ruzuku ambao tulikuwa hatujalipwa tangu 2020.
La Mikocheni
Tulipolipwa sehemu imenunua hilo jengo la makao makuu. Hizo fedha ni za chama kwa jina tu, lakini hizo fedha zimefanyiwa kazi na wale wote waliohangaika kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 wakapiga kura kwa waliokuwa wagombea wetu wa ubunge, ikapatikana ruzuku. Hiyo ruzuku ndio imenunua hilo jengo. Kwa hili jengo vile vile linatokana na jasho la wanachama na wasio wanachama waliotupigia kura.
Asante sana.
Sio fedha za Tundu Lissu, sio fedha za kamati kuu, sio fedha za Freeman MBOWE.
Asante. Lakini hujasema fedha za chama zinafanya nini,
Sasa swali zuri sana. Zinalipa mishahara ya wakurugenzi na watumishi wengine wa makao makuu na kwenye kanda.
ikiwemo wewe makamu mwenyekiti.
Mimi makamu mwenyekiti na mwenyekiti wangu kwenye hili nitamsemea. Mimi mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wangu na wajumbe wa kamati, wa kamati kuu. Sisi hakuna miongoni mwetu anayelipwa posho hata shilingi moja kwenye hiyo fedha ya chama.
Hata we
Kwa hiyo ukiona naendesha gari kwenye hizo shughuli za chama, naendesha gari kwa mafuta niliyojaza mimi.
Lakini sio ya chama.
Unanifahamu? Nikilala mahali popote, nikilala, nikila, nikinywa maji na kunywa maji kwa fedha ambayo inatoka kwenye mfuko wangu. Sasa ni kweli kabisa kwamba hiyo fedha vile vile inatokana na michango ya wanachama na ya wafuasi. Chama cha siasa huwa kinaendeshwa na wanachama na wafuasi na wapenzi. Chama cha siasa is not a money making machine. Chama cha siasa is a money burning machine.
Tundu Lissu, shukran sana. Tafadhali Mheshimiwa Charles Odero.